Baadhi ya wananchi waliokuwa wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika baadhi ya kata katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha wameenda na mabango katika ofisi za CCM mkoani Arusha wakilalamika uteuzi wa wagombea, huku wengine wakimtaka katibu wa chama hicho katika wilaya hiyo kuondoka.
Jina langu naitwa Bilauti Lebonge. Sisi tumekuja kwa malalamiko ambayo tunalalamikia katibu ya chama wilayani, kwa sababu anafanya makundi hapa kijijini chetu ambayo ni Moita. Kwa sababu gani? Tumefanya uchaguzi, uchaguzi wetu hajaenda vizuri. Tumelalamikia, amesema uchaguzi imeisha kwa kuwa yeye ameshaegemea upande moja. Sasa tumekuja hapa leo malalamiko hapa ofisi ya mkoa. Tumemkuta mkoa tumemkuta katibu ya mkoa. Sasa tumemwelekeza kama mwenzangu anavyosema. Kwa hiyo malalamiko yetu ni hiyo hapa. Tumekuja tuko 25.
Naitwa Parmet Alais, natokea Mwita Bwawani. Tunalatuka hapa tunalalamika kwa sababu ya katibu. Lalamikia katibu wa CCM wilaya kwa sababu kwa mfano sisi kijiji cha Mwita Bwawani ametugawanya kundi mawili. Yeye anaegemea upande wa mwenyekiti anaitwa Bruno, ambaye yeye katika uchaguzi iliyopita ya kura ya maoni yeye ndiye amembeba na hakupata kura sahihi. Ni kwamba kwa hiyo malalamiko mimi ninaposimama hapa na malalamiko mawili. Kwa sababu mimi nilikuwa mgombea nafasi mwenyekiti wa kitongoji cha Losoit, wagombea tulikuwa watatu. Mimi naitwa Parimeta Lais, nilikuwa mgombea. Kuna mwingine anaitwa Elias Kipi, kuna mwingine anaitwa Ledukula Kereto, naye alikuwa mgombea. Yeye akatushinda na hajui kusoma na kuandika. Nikampinga kwa kuwa hajui kusoma na kuandika. Lakini kamati ya siasa alikaa akasema tumemuita huyo Ledukula Kereto, akaitwa, akaandika jina lake, akasemekana kwamba anajua kusoma na kuandika kwa sababu aliandika jina lake na kusoma hiyo jina. Ikabainisha kwamba anajua kusoma na kuandika. Na sisi tunasema hivi na wananchi hatumtaki kwa sababu sheria inasema hivi, haihitajiki mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo katibu tumemwona naye, lakini mwenyekiti wa CCM mkoa hayupo. Alituambia kwamba kuna watu walikuja Malaigwanani kwa sababu malalamiko yanalalamikia Rukia pia. Kwa hiyo tunaposimama hapa na malalamiko mawili. Kwa nampinga mwenyekiti ambaye alionishinda kwa kura ya maoni kwa kuwa hajui kusoma na kuandika. Alafu lingine tunalalamika kama kijiji cha Mwita Bwawani. Namlalamikia katibu wa sisi wilaya Rukia kwa kuwa ametugawanya makundi mawili. Kuna migogoro ya ardhi imedumu muda ndani ya kijiji cha Mwita Bwawani, na yeye anaegemea upande moja, asimami kama sheria inapomuelekeza. Kwa hiyo yeye amekuja anafanya kinyume na sheria inapomuelekeza. Kwa hiyo tunampinga, tunasema hivi, tunachoomba sisi hapa, tunaomba tuwekewe katibu mwingine, aondolewe huyo, kwa sababu tunampinga kwa sababu anakeuka sheria. Katibu wa mkoa ametuambia hivi, mimi sina nguvu, kwa hiyo napeleka kwa wakubwa kwa sababu mimi sina nguvu, ila nimeshaandika malalamiko yenu, ila nitapeleka kwa mwenyekiti wa mkoa. Kwa hiyo nitawaambia atakachosema.
Katibu wa CCM wilaya ya Monduli amesema kwamba walioshinda ndio majina yao yamerudishwa, na kuhusu tuhuma walizozitoa sio za kweli, na anashangaa watu hao ambao wanadai kwamba aondoke katika wilaya hiyo.
Nadhani mwenyekiti wa kijiji kama atakuwa ni wa kweli alishinda, na ilikuwa msimamo wetu kwamba aliyeshinda arudishwe kwa sababu ndo wananchi wamemtaka.
Ndio.
Nadhani hiyo ya Mwita ipo kwa design hiyo. Ukiona hivyo ni vitu vya kutengenezwa, hizo ni siasa za Monduli, ndivyo zilivyo. Lakini katika mtu ambaye amesimamia msimamo ni mimi, naweza nikasema ni mimi kwamba aliyeshinda arudishwe. Sasa kama kuna watu walikuwa wanaforce na kuja kwako mwandishi kutaka mtu ambaye wanayemtaka arudi, Inakuwa ngumu kwa sababu wananchi wenyewe waliwachagua watu waliowaona sahihi kwao. Alafu kibaya zaidi kwenye kitongoji ni majina ambayo yanaishia kwenye kata, kwenye wilaya hayafiki. Wilayani tunarudisha jina la mwenyekiti na wajumbe wa serikali. Sasa kitongojini mimi nahusikaje? Mtu anaposema kwamba lazima katibu fulani aondoke, na sisi tuna taratibu zetu za kiutumishi, anatumia kigezo gani?
Katibu wa CCM mkoa wa Arusha Musa Matoroka alipotafutwa kuhusiana na tuhuma hizo alisema kwamba kwa sasa yupo kwenye kikao na hawezi kuzungumza.
Niko kwenye kikao hapa kidogo.
Ndio.
Niko kwenye kikao. Nipo na kikao hapa na viongozi wa mkoa.